Kanisa au walio ndani ya kanisa kuonekana kuachwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio huzuni hasa, hilo ndio lilikuwa linanisikitisha hasa moyoni mwangu.
Amina.
Mama, nimeona Yesu anakuja kulichukua kanisa, lakini watu wameachwa. Watu wengine ndani ya kanisa wameachwa, hawakuondoka, hawakwenda na Yesu, hawakwenda kumlaki Bwana. Basi ni jambo la huzuni sana. Nikasema, nikaona basi ni vizuri tushirikishane pia kama kanisa, kila mmoja mmoja akae tayari ajue kwamba Yesu anakaribia na ni wajibu wako wewe na mimi kufanya maandalizi.
Mm.
Maana kazi yetu isije kuwa bure kwamba tunakuja kushinda kweli tunacheza mpunga na nini, lakini je, tunakusudia nini mwisho wake?
Mm.
Haleluya.
Amina.
Basi kanisa, mchana wa leo, somo letu ambalo tunakwenda kuangalia linasema kwamba tusiipende dunia. Haleluya.
Amina.
Tusifanye nini?
Tusiipende dunia.
Tusiipende dunia. Twende tukasome katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Msomaji mmoja tusomee. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi ule wa 17.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15.
15 mpaka 17.
Msiipende dunia
Msipende dunia.
wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia,
Mtu akipenda dunia,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima,
Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima vimo duniani,
havitokani na Baba,
navyo havitokani na Baba,
bali vyatokana na dunia.
vyatokana na dunia hii.
17. Na dunia inapita
Nayo inapita hii,
pamoja na tamaa zake,
na tamaa zake zote zitapita.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele.
Haleluya. Anayefanya mapenzi ya Bwana afanye nini?
Anadumu hata milele.
Adumu hata milele. Kumbe hayakuwa maneno yangu kusema kwamba tusipende dunia. Ni maneno ya Mungu yanatuasa, yanaliasa kanisa, tusipende dunia. Kwa nini tusipende dunia? Tumeona kwamba ukipenda dunia, kumpenda Baba kunakuwa hakumo ndani yako. Kumpenda Mungu kunakuwa hakumo ndani yako, kama nikipenda dunia. Na pia tumeona hii dunia imebeba, yani vilivyomo duniani humu ni hivi vitu vitatu vinatajwa, ya kwamba kuna tamaa ya mwili, haleluya.
Amina.
Tena kuna macho, kuna tamaa ya mwili, tena kuna tamaa ya macho, amen.
Amina.
Na pia kuna kiburi cha uzima. Kuna mambo matatu katika hii dunia yanaikamata. Haleluya.
Amina.
Kwa nini tuipende dunia ikiwa ina mambo kama hayo? Pia tusipende dunia kwa sababu inapita, inapita. Haleluya. Na sisi ni wasafiri, ni wapitaji, tunajua tunakoelekea.
Amina.
Kwa hiyo hatuwezi kupenda mahali au kitu ambacho kinapita.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukiwekewa nyanya hapa na dhahabu, bila shaka utachagua dhahabu, utasema hiki kinadumu, hii nyanya kesho itakuwa imeoza. Haleluya.
Mm. Mm.
Lazima tuwe makini. Na pia tukiipenda dunia hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe makini, wapendwa wana wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Tumeona haya mambo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Haya mambo matatu yanalitesa kanisa, ndio yanatufanya leo tuwe kama hivi tulivyo. Ni haya mambo matatu yaliyokamata, yamekaa kama magovi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo uchafu unajificha, wanaume wanajua kwa habari ya govi.
Amina.
Haleluya.
Mm.
Maana wao wanapita huko, lakini pia katika ulimwengu wa roho yako magovi.
Mm.
Haya ni magovi matatu yanatesa kanisa.
Mm.
Hii tamaa ya mwili, tamaa ya macho Na kiburi cha uzima. Kwa hiyo kama ni mambo ambayo yanalitesa kanisa na yumkini yanaweza kukufanya usiweze kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Siku hiyo watu wanafurahi, maana walikuwa wananisimulia iseni shangwe. Nilitamani hata mimi Mungu anionyeshe nione itakavyokuwa, lakini wengine walikuwa wanakuja wakitetemeka. Kwa wale ambao wataachwa, kwa kweli ni ole sana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuyajue ili tuwe makini, yasije yakatupoteza, alafu mwisho wa siku tukashindwa kwenda kufurahi na Baba.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haya, tunaanza na goli la kwanza ambayo ni tamaa ya mwili. Tusome Efeso 2:1-3.
Waefeso 2:1-3.
Amen.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
Ambazo mliziendea zamani.
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa
Kwa kuasi.
kuasi. Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulinenda kati yao
Zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao,
katika tamaa za miili yetu,
tukaenda katika tamaa za miili yetu.
tulipoyatimiza mapenzi ya mwili
Tukatimiza mapenzi ya mwili na ya nia pia,
na ya nia, tukawa na tabia yetu watoto wa hasira
tukawa na tabia yetu, tukawa watoto wa hasira.
kama na hao wengine.
Aha, kama na hao wengine. Jamani, neno linasema ya kwamba sisi nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili, wakati huo tulikuwa wafu, neno la Mungu linasema. Haleluya.
Amina.
Sasa ni juu yako mimi na wewe kutafakari, kufikiria kweli neno linasema zamani, kweli kwako ni zamani na kwangu ni zamani.
Mm.
Maana kama ikiwa hauenendi katika tamaa za mwili, unaweza ukasema hili neno kwamba ni zamani, nilienenda katika hali ya ufu, nikafuata tamaa za mwili.
Mm. Mm.
Lakini ikiwa hadi leo bado unafuata tamaa za mwili, huwezi ukasema zamani hizo. Eti utasema zamani, ukasema na hata sasa, yaani utabadilisha hiyo kusema na hata sasa naenenda kwa kufuata tamaa za mwili.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aha, mimi na wewe hapo tujiangalie, tujifikirie, nenenda katika tamaa za mwili au ilikuwa zamani, enzi hizo kabla sijaokolewa.
Mm.
Sasa nimekwisha kuokoka, nimekwisha kuachana nazo. Kila mmoja anayo majibu katika moyo wake. Haleluya.
Amina.
Tusome tena Petro wa pili, sura ya pili mstari wa 9 hata ule wa 14.
Petro wa pili.
Okay, sawa. Petro wa pili sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 14.
Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu,
Na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu.
na hasa wale waufuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu
Na hasa wale waufuatao mwili, na hasa wale waufuatao nini?
Mwili.
Waufuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu
na kudharau mamlaka.
na kudharau mamlaka zilizowekwa hazina maana kabisa.
11. Wenye ushupavu, wenye kujinai, wenye kujikinai hawatetemeki
Wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki wala wakisikia sauti ya Mungu. Kwani ni nini? Ni kawaida, kila siku ni hivyo hivyo tu.
Mm.
wakiatukana matukufu.
Bwana atukana matukufu ya Mungu ni nini Bwana? Hamna kitu hapo.
Mm.
Ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. 12. Lakini hao kama wanyama wasio na akili,
Ni kama wanyama tu wasiokuwa na akili.
ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa.
Mm.
Wakikufuru katika mambo wasiyoyajua,
Wanakufuru katika mambo wasiyoyajua,
wataangamizwa katika maangamizo yao.
wataangamizwa katika maangamizo yao. Eti wataurithi? Watafanya nini?
Hapana. Wataangamizwa.
Wataangamizwa hao. Aha.
13. Wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao,
Maana wana madhara tayari. Na
wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa na mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi.
Wana wanasa.
14. Na wenye macho yajaayo uzinzi na watu
Hapo sasa. Na wenye macho yajayo uzinzi.
wasiokoma kutenda dhambi,
Watu ambao hawakomi kabisa wala hawaachi kutenda dhambi. Akitenda leo na kesho anairudia na kesho kutwa, kwa sababu Mungu tu damu yake nitakwenda kuomba rehema na nini. Kwa hiyo unarudia kama unavyotaka. Aha.
wenye kuhadaa roho zisizo imara,
Wenye kuhadaa roho zisizo imara.
wenye mioyo iliyozoeshwa kutamani wana wa laana.
Mioyo yao hawajajizoeza hata kufanya utauwa, wamejizoeza tu kutamani. Neno nasema hao ni wana wa laana. Jamani, wana wa laana. Eti wana wa laana wataenda mbinguni?
Hapana.
Maana neno nasema kwamba mbinguni wataenda wale waliobarikiwa na Bwana, si ndio? Karibuni nyinyi mliobarikiwa na Bwana. Sasa hao wana wa laana watakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulikuwa tunaangalia hilo gomvi la kwanza. Tumeona mambo mengi kabisa. Tumeona imebeba mambo tamaa ya mambo machafu. Tumeona kwamba imebeba nia mbaya. Mtu mwenye tamaa ya mwili kila alipokaa, yani mawazo yake anawaza akiona tu labda kadada kamepita pale, yani haka nikafuatilia jioni itakuwa vizuri sana. Yani hapiti mwanamke mbele yake au hapiti mwanamume mbele yake. Wako pia wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nia mbaya kila wakati. Neno linasema kwamba wamejaa macho ya uzinzi. Ukiniangalia mimi na wewe au Mkristo mwingine kwa macho tu hivi ya mwili, hauwezi ukaona nia yake ndani mpaka ufunuliwe. Hauwezi ukajua anawaza nini. Ndio maana tunasema haya ni magomvi katika mioyo yao, wameweka uchafu, wanawaza, wanatamaa, macho yao yamejaa uzinzi. Akiangalia tu hivi anamtamani mwanamke, akiangalia tu hivi anamtamani mwanamume. Halo?
Amina.
Yaani ni hatari uzinzi na uasherati. Hata nyinyi vijana, tamaa kwa walioa imewekwa kwa mke na mume. Inakuwaje unakuwa na tamaa kwa mtu mwingine asiyekuwa mume wako na asiyekuwa mke wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inakuwaje? Na nyinyi vijana, ukiona unawaka tamaa, basi ni heri ukaoa. Haleluya.
Amina.
Kuliko uingie katika shida, maana hautaiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Yaani neno linasema wenye kuhadaa roho zisizo imara. Maskini, hapa ndo kwenye shida napo. Kwa sababu roho zisizo imara, mtu amejiokokea, amesikia huko kwa Yesu kuna raha, kuna shangwe, kuna nini, kuna kila aina uzuri kwa Bwana, akakimbilia huko ili aje atue matatizo yake, kwa sababu amechoka huko, anasumbuliwa kule mtaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niende zangu kanisani, niende kwa Bwana, nasikia kuna raha. Anafika kanisani, mambo yanakuwa zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anafuatiliwa kila siku.
Amina.
Wakaka mpo? Tuache. Haleluya.
Amina.
Mungu anasema tuache.